Bi Chiku, nahisi siku ambayo ulinipangia nije ndio hii imefika. Nimekuja kumchukua mke wangu. Ngunga, Maneno nimemtafuta usiku kucha sijampata. Maneno amepotea. Amepotea Maneno, sio pesa zangu. Mimi nataka pesa zangu. Hivi Ngunga, unajua thamani ya mtoto wewe? Yaani mimi nawaza hapa mtoto wangu Maneno kipenzi amepotelea wapi? Huenda ameingia msituni humo, ameliwa na wanyama wakali. Alafu wewe unaniambia pesa. Pesa ina thamani gani mbele ya mwanangu? We mama, hembu acha upumbavu. Mimi za kwangu ni pesa, sio mtoto. Usinishirikishe kwenye mambo ambayo hayanihusu. Nipe pesa zangu. Kumbe mwanangu Maneno angeolewa na mnyama, sio binadamu. Unajali pesa kuliko roho ya mtu. Wewe Ngunga ni mnyama. Acha niwe mnyama Bi Chiku, siwezi kuacha jasho langu liliwe bure. Sawa, mi pesa yako nitakupa, naomba unipe muda. Naomba unipe pesa zangu ndani ya wiki hili Bi Chiku, la sivyo nitakufanya kitu kibaya na itakuwa historia kwenye hiki kijiji. Ndo mara yangu ya kwanza kuja mjini toka nizaliwe, na huku sina ndugu wala jamaa zaidi ya Mpemba. Sijui kakangu Mpemba anaishi wapi, hata sielewi nielekee wapi sasa. Nahisi nina ujauzito na Mpemba ameshanifukuza pale nyumbani kwake. Atakubali kwamba ujauzito ni wa kwake kweli? Lakini sina uhakika, itabidi niende hospitali nikahakikishe. Mwanao Mateso anataka ubaya, amesababisha binti yangu amepotea hapa kijijini, haonekani toka jana. Nimemtafuta usiku kucha sijamuona. Sasa kwa taarifa yenu, Maneno akipotea mtanijua mimi ni nani hapa kijijini. Hivi wewe Bi Chiku umevurugwa? Mwanangu Mateso toka juzi yupo kwenye fungate, anahusika vipi kupotea kwa binti yako Maneno? Na nimezipata taarifa zako wewe, ulikuwa unamlazimisha binti yako kuolewa na mwanaume ambaye hamtaki, na hicho ndo kimesababisha binti yako kupotea na si Mateso. Bi Hindu, siwezi kuanzisha ugomvi kwa sababu nimekufuata nyumbani kwako, lakini nikwambie tu, mwanangu Maneno asipoonekana, ama zako ama zangu. Nahisi nina ujauzito, lakini sielewi huu ujauzito utakuwa ni wa nani kati ya Moses na Mpemba. Maana hili wiki nimewachanganya changanya hawa watu, hata sielewi kwa kweli. Yaani naomba huu ujauzito uwe wa Moses kwa kweli. Yaani nilivyo simpendi Mpemba, sitaki hata kumzalia mtoto. Sasa nitafanya nini Bi Chiku mimi? Pesa sina, mwanangu amepotea, na yule Firauni anataka pesa zake. Sijui nitamwambiaje tu. Au niende mjini nikaombe pesa kwa mwanangu Mpemba. Lakini itabidi nipambane kwanza kumtafuta mwanangu Maneno. Sijui alipokwenda. Itabidi nimzungushe zungushe huyu Ngunga hadi nimpate mwanangu Maneno. Nikishampata ndo nitaenda mjini kumchukulia pesa zake. Mama, Bi Chiku anasemaje? Maneno amepotea mwanangu, na anasema wewe ndo chanzo cha kupotea kwa mwanae. Mwambie aache ujinga, na akirudi tena hapa nyumbani naweza nikamfanya kitu kibaya. Asinipe kesi ambazo sijazifanya. Yeye mwenyewe ndo amechangia kupotea kwa mtoto wake. Anamlazimisha kuolewa na mwanaume ambaye hamtaki. Sitathubutu kumwambia Mpemba kama nina ujauzito wake. Nitailea hii mimba mwenyewe hadi nitakapomzaa huyu mtoto. Karibu, mlango upo wazi, ingia. Shikamo. Moto unaendelea jamani. Make sure umesubscribe Mpemba Comedy na umeweka notification ili nikiweka clip uwe wa kwanza kuipata. Wewe unatakaje? Nimwache Hamida? Ah, haiwezekani. Hamida na utamu wake weye, mimi siwezi kumwacha. Usiache kulike eh?